Hizi ni picha zake. Baada ya kutafuta picha alizokuwa amepiga za nyumbani, tulikuwa tumekosa, alichoma picha zake zote.
Mtoto anayefahamika kwa jina la Sharoni Dickson mwenye umri wa miaka 16 anayesoma katika shule ya sekondari ya Arusha Seki anadaiwa kuondoka nyumbani hapa mkoani Arusha, huku akiacha ujumbe mfupi wa maandishi ambao unadaiwa ya kwamba aliuandika huku akisema kwamba familia yake au mama yake asimtafute, yupo sehemu salama.
Msinitafute, niko sehemu salama.
Lakini pia pamoja na hayo alichoma picha zake zote alizokuwa nazo ambazo zilikuwa huku ndani, huku ikielezwa kwamba sababu ni alifanya hivyo ili endapo atatafutwa picha yake yoyote isionekane. Na miongoni mwa picha ambazo pia zimepatikana zilizokuwa kwenye simu ni hizi hapa kama unavyoziona, na tumebahatika kumpata mama yake mzazi ambaye ataeleza kila kitu jinsi ambavyo mtoto huyo alivyoondoka. Kwanza pole sana.
Asante. Mimi naitwa Halima Mohamed. Mimi niliondoka asubuhi siku ya Jumamosi tarehe 28 kwenda kwenye mizunguko wangu huko Kilombero, na nikawaaga asubuhi naelekea Kilombero, ila nitawahi kurudi. Wakaniambia sawa, wakiwa wamelala. Basi mwisho wa siku baadaye aliamka, wakawa wako na wenzake hapa, wakapambana na shughuli za nyumbani. Ikafika mida saa ngapi? Wakina Mariamu walikuja saa ngapi hapa? Marafiki zake alikuwa akisoma nao Arusha Seki walikuja muda wa saa 10. Wakawa wamekaa, wakati wanatoka akatoka kama vile anawasindikiza hao marafiki zake. Ndipo alipoondoka na kutokurudi. Katika hali ya kumuhoji mdogo wake kwamba Sharoni ameenda wapi, wakasema Sharoni aliondoka ni muda mrefu. Kuanzia muda gani? Kuanzia saa 12 akiwa anasindikiza kina Mariamu. Basi katika hapa na pale tukakuta kuna ujumbe ameuacha hapa, barua, msinitafute, niko sehemu salama. Nako ilikuwa ni usiku umefika eh. Tukalala, asubuhi tukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi, tukakatiwa arabii, tukachukua jukumu la kumfata huyo rafiki yake alikuwa akisoma naye, ndo alikuja akatoka naye. Tukafuata alipokuwa akiishi maeneo ya Daraja Mbili, tukaambiwa wamehama, ila wamehamia Uswahilini. Tukapata ushirikiano wa kuomba namba za simu kwa mdogo wake na huyo mamake mdogo na Mariamu. Tukafanikiwa kupata namba, tukawasiliana na mamake Mariamu. Akasema tayari aliumia sana kwa kupokea ujumbe kutoka kwa Mariamu kwamba ameamua kuacha shule, ametafutiwa kazi Dar es Salaam. Na aliyemtafutia kazi Dar es Salaam ni familia yenye watoto mapacha wanne. Kwa hiyo yeye anaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuuza duka la vijora. Basi tukaendelea kumpeleleza yule rafiki yake, labda alikwambia huyu aliyemtafutia kazi ni jirani hapa kwetu au vipi? Akasema hapana, yeye alichomwambia tu kwamba ametafutiwa kazi na hao mapacha kwenye familia yenye mapacha wanne. Kwa hiyo anaenda zake kufanya kazi Dar es Salaam. Akaulizwa, vipi Sharoni kuhusu habari ya shule, mbona kama utakuwa umewatia wazazi wako hasara, maana walishakuandalia kila kitu? Akasema mimi sihitaji kuendelea na shule tena, nimeamua kwenda kufanya kazi. Mpaka sasa hivi tunamtafuta, hatujafanikiwa kujua mahali halipo.
Mlipojaribu kuhoji kwenye hiyo familia inayodaiwa kwamba ndo ilimtafutia kazi Dar es Salaam, inasemaje?
Familia hiyo hatuijui, ya maneno na alikuwa anamhadisia rafiki yake Mariamu. Hatujui hata familia nisema kwamba ina watoto mapacha wa kiume wanne.
Wakati ulipokuwa ukizungumza naye kabla hajaondoka, alishawahi kueleza kwamba anatamani kuacha shule akafanye biashara?
Hapana. Mara ya mwisho kwanza tulimuuliza, Sharon una nia kusoma? Akasema ndiyo, na nia kusoma, niko tayari, hata ikiwezekana kesho mnipeleke shule. Sasa kutokana na sikukuu ilikuwa nafikiri ni weekend alikuwa anaenda shule. Tukaona tumpeleke baada ya likizo hii.
Tumeona kuna dranka, kuna godoro na kuna sketi. Hivi vitu ulivinunua kwa ajili ya
Nilinunua kwa ajili ya maandalizi ya kumpeleka huko alipokuwa akielekea kusoma. Hapa ilikuwa ni maandalizi ya uhamisho.
Kwa nini ulikuwa unamhamisha?
Namhamisha kwa sababu shule pia ya day ilikuwa ina changamoto kwake. Wakati mwingine alikuwa anachelewa kurudi. Tukaona tumtafutie shule ya boarding na vile vile aliridhika. Na ndio maana tulifanya mpango wa kumtafutia nini shule.
Na kabla ya kuchukua fomu tulimuuliza, akasema mimi niko tayari kwenda shule ya boarding. Na tulipopata nafasi shule hiyo ya Kitumboine pia aliridhika, na ndio maana aliweza kujaza fomu na kumwandalia maandalizi ya nguo.
Alikuwa na tabia gani? Kuna tabia ambazo alishawahi kuzionyesha ndo mkaona sasa ahamishwe?
Hakuwa na tabia yoyote, tabia ya kampani yake aliyokuwa nayo kule shuleni ilikuwa sio nzuri, na ndio maana tuliamua kumhamisha.
Huu ujumbe aliouandika, aliuandika kwa simu au aliuandika kwenye karatasi?
Aliandika kwenye karatasi. Ndio.
Alikuwa anatumia simu kiwiziwizi lakini
Hatukuwa na uhakika, alishakamatwa na simu akadai kwamba ni ya jirani aliomba. Lakini hiyo simu tulifanikiwa kumnyang'anya ni muda na hatukumrudishia hata huyu mtu aliyemwazima hiyo simu. Mimi watanipata kwa kupiga simu 0765 12 33 94 au namba yangu nyingine 0787 90 50 03 na namba yake ya baba, na namba ya baba yake 0755 460 840, namba ya baba yake. Hizi ni picha zake. Baada ya kutafuta picha alizokuwa amepiga za nyumbani, tulikuwa tumekosa, alichoma picha zake zote. Kwa hiyo tulibahatika hii picha ni dada yake alimpigia kwenye simu. Kwa hiyo tukaenda kuisafisha kwa ajili ya kupata msaada zaidi.
Kwa nini alichoma picha?
Sijajua ni kwa sababu gani alichoma picha zake. Ndio.
Alizichoma wakati anajiandaa kuondoka au kuna nini kilitokea?
Nafikiri alichoma wakati anapotaka kujiandaa kuondoka.
Ili endapo labda atatafuta picha.
Yasipatikane picha.
Mmepata hasara kiasi gani kwa hiyo shule nyingine ambayo anatakiwa aende?
Tumepata hasara, tumelipia shilingi 300,000, ilikuwa ni ya kitanda, tuna meza pamoja na kiti tumeshatengeneza tayari, tuna godoro ndo kama hivi mnaona, kuna uniform mpya, kuna dranka, kuna rimu kama hivi mnavyoona, kuna sabuni, maandalizi yake yote yako pale kwenye dranka.
Mshalipia Pengine nyie mlikuwa mnaishi kwenye mazingira magumu ambayo yamemshawishi yaone akaipambanie familia japo ni kosa, au hakuwa na changamoto yoyote wakati akisoma?
Kuhusu swala la familia kuwa na changamoto, kuhusu labda ni kipato ni kidogo, hapana. Kwanza wana bajeti yao shilingi 5,000 kila ilitoayo leo, na mdogo wake yule pale anasoma form 2 na ni Arusha Seki. Wana bajeti yao shilingi 5,000 ya matumizi yao ya asubuhi tu, kitafunio pamoja na nauli ya kwenda shuleni. Kwa hizo changamoto nyingine sisi hatuna.